Ahlan wa sahlan, karibu moja kwa moja kutoka Kaitaba Stadium mjini Bukoba, ligi kuu ya soka Tanzania bara, wenyeji wana Mkurukumbi Kagera Sugar wakiwaalika dimbani Singida Big Stars katika moja kati ya mchezo ambao uliopewa namba 36 timu ya Kagera. Hali kadhalika kikosi chao kinaongozwa na Saidi Kipao, Abdallah Mfuko katika safu ya ulinzi, wakati Hamisi Kiza Diego kwenye safu ya ushambuliaji. Singida mlinda mlango Metacha kama kawaida, hali kadhalika Azizi Andembwile katika safu ya kiungo, wakati kwenye benchi pale atakuwa akitegemewa Hamis Jocelyn Tambwe. Moja kati ya jukumu ambalo anatakiwa kuzingatia ni Athmani Rajabu, Jonisia Lukia, Jackson Samuel. Huyu ndiye mwamuzi wa kati atakayepuliza kipenga, na kocha Francis Baraza, kocha mkuu wa timu ya Kagera, kocha wa timu ya Singida Hans kama kawaida, mwamuzi akipuliza kipenga karibu katika dakika 90 za mchezo huu, na Kagera Sugar wakiwa wenyeji dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo ambao kila timu inahitaji pointi 3. Nicolas Jean weka tena vizuri maridadi kabisa, huku inawekwa ndani ile, cheza mpira ule, potea ile vizuri kabisa, wanajaribu kucheza Deodatus Peter akitoa mbinu mbadala. Nicolas Jean nahodha wa Singida. Hii ilikuwa ni nafasi muhimu na ni nafasi ambayo akitokea Mbeya City. Jibiwa vizuri, acheza kule goalkeeper Saidi Kipao. Saidi Kipao kwenda akapima uwezo tena. Rodrigo Shafik anaiwahi tena, anapita Shafiki Batambuze, jibiwa tena na Nicolas Jean, jaza mpira na kwenda nje na ni goal kick. Apita vizuri, walitengeneza mipango ile. Medi Gomez, mwamuzi anasema lichezewa mchezo usiokuwa kiungwana katika harakati za kutabaruk na kujaribu kupita. Ali Ramadhan, nafasi nyingine anakwenda kule, anaweka kule, goalkeeper ametacha, anacheza tena kule, hatari kule. Bao la kwanza Hamis Kiza Diego anatumia uzoefu alionao, anawatanguliza Kagera Sugar wana Mkurukumbi. Ni makosa ambayo pengine walinzi wa timu ya Singida, Hamisi Kiza Diego anaweka ule mpira ndani ya nyavu na kuwatanguliza Kagera Sugar wana Mkurukumbi kwa bao la kwanza. Michezo ule mpira, walinzi wa timu ya Singida walichelewa kuondosha ule mpira ambao licha ya kuwa mlinda mlango ametacha alikwenda kucheza. Ni bao ambalo pia juhudi binafsi ya Hamis Kiza Diego, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga. Mabadiliko ya mapema zaidi, Kelvin Sabato Kongwe nzuri nawekwa vizuri kule na mimina kule na kwenda mpira nje. Goal kick BMS. Mwamuzi anasema amechezewa madhambi, Hamis Kiza Diego alikwenda juu na BMS Karno. Fika pale bado anajaribu kumwangalia na kumuuliza vipi Hamis Kiza. Wote walikwenda juu katika harakati za kuwania mpira ule, na ndipo kadhia ile imetokea. Mlinzi madhubuti kabisa mwenye matumizi ya nguvu, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anafanikiwa kucheza ule mpira. Gomez tulia tena, Kelvin Sabato Kongwe kwenda mpira nje, goal kick. Hii ni dhahiri kwamba kila muda unapoondoka kwao ni faida. Gomez acheza Said Kipao na Abedi Uthman Medi kwenda mpira nje. Goal kick. Kocha Hansi anaamini, lakini katika kuhakikisha kwamba Meddie Kagere hawezi kuleta madhara, ilimlazimu Laurent Alfred kumfata kule kule hadi nje. Haya,
Hamna mpaka ucheze.
kwa timu ya kampuni ya biashara ya mkoa wa Kagera. Hii ni shughuli ambayo Nicolas Jean alijaribu kwa hali na mali kufanya moja kati ya mambo ambayo kwa namna yoyote ile anahitaji matokeo mazuri katika mchezo huu wa leo, ama pointi tatu muhimu. Lakini moja kati ya kitu kizuri zaidi, weka Rodrigo kona, cheza bado na kwenda mpira ule nje. Ni kona ambayo wameshindwa kuitumia vizuri. Nafasi nyingine hiyo nawekwa tena. Haya, dakika 45 za kwanza zimemalizika, 45 za pili. Naam, karibu Kaitaba Stadium kwa mara nyingine tena, ambapo Kagera Sugar wako mbele kwa bao la kwanza, Singida hawajapata kitu, na ni shughuli ambayo kwa hakika kila mmoja anahitaji kufanya jambo la maana zaidi. Shafiki Batambuze hayawafikii kikamilifu. BMS Kano anaiwai Rodrigo, fika vizuri kabisa, anajaribu kutuliza Kelvin Sabato, Paul Godfrey weka ndani kabisa kule, anacheza kule, bao la kusawazisha, bao maridadi kabisa. Bruno Gomes, mchezaji ambaye kwa muda wote alikuwa anaonekana akiwa na juhudi za kutafuta bao la kusawazisha, ameunganisha kwa kichwa mpira ule ambapo nyota ambaye amekuja kutafuta maisha katika timu ya Singida aliangalia na akamuona mlinda mlango Saidi Kipao, vile alivyokaa ndivyo ambavyo yeye alivyopeleka ngoma ile ndani ya nyavu. 1-1. 1-1. Bemens anakwenda kwenye bench na Frederick Dario Ita. Mara hii mwamuzi anasema utaratibu wa mchezo wa mpira wa miguu haupo hivyo, na anachukuliwa hatua za kinidhamu. Dario da Silva alikuwa akijaribu kupita na akitumia mbinu tofauti tofauti. Tengeneza tena mipango mingine Singida. Rodrigo weka kule, bado unakwenda mpira ule nje. Kona, kona ipigwe ule mpira, weka kona maridadi kabisa. Bruno Shafiki Batambuze kwenda mpira ule nje, goal kick kwenda juu zaidi, kwenda nje na kwenye goal kick kuonyesha msisitizo, inawekwa pale, goal kick, goal kick. Haya, mabadiliko kwa upande wa timu ya Kagera, fanya mabadiliko vijana wa timu ya Kagera. Yusuf Muhiru. Haya, Fasio, na kwa haraka zaidi kwanza anaita watu wa huduma ya kwanza.
Ni Abdul Majid Mangalo na Nsanzurwimo, kocha wa zamani wa timu ya Mbeya City na sasa yuko katika moja kati ya wataalamu wa masuala ya ufundi katika timu ya Singida. Haya, kuna mabadiliko. Eric Mwijage, Hamis Kizza Diego, huyu ndiye mfungaji wa bao kwa upande wa Kagera, akifunga kwa juhudi zake akitumia Al-Jihad kuweka ule mpira ndani ya nyavu na Eric Mwijage. Na hii ndio moja kati ya zile kazi za benchi la ufundi, moja kati ya majukumu makubwa ni hayo, moja wapo fourth official Hamis Jocelyn Tambwe, na ni mabadiliko ya wachezaji wawili kwa mpigo. Ametoka Meddie Kagere, Hamisi Jocelyn Tambwe 2015-16 akiwa na timu ya Yanga. Ni moja kati ya wachezaji ambaye sasa mabadiliko haya, Frank Zakaria anachukua nafasi ya Nicolas Jean. Singida wanahitaji kubadilisha matokeo kwa dakika hizi zilizosalia. Haya, Paul Godfrey amecheza madhambi. Apolne, Bruno Gomes, nafasi sasa, Bruno, goal kick. Ni moja kati ya washambuliaji ama mchezaji wa kuangaliwa sana, akicheza nafasi ya kiungo lakini akileta tabu maridadi kabisa, tengeneza nafasi hiyo, Mbaraka Yusuf, goal kick. Bado adhibitiwa Mbaraka Yusuf, refari anasema twende. Gomez, Bruno Gomes anapita kwa kasi, Gomez, Gomez weka ndani bao la pili, yule yule kama ambavyo nilivyosema ni hatari kwelikweli. Mara hii sasa akimwangalia tu mlinda mlango Said Kipao, na anakwenda kushangilia moja kwa moja kabisa katika benchi pale na kuamsha furaha Bruno Gomes. Shughuli imekuwa ni pevu jioni kabisa, walianzisha ile ngoma katikati, na kama vile akisoma hesabu na hatua za mlinda mlango Said Kipao amekaa vipi, kaweka ule mpira ndani ya nyavu, bao la pili, weka ngoma ile kimahesabu kabisa Bruno Gomes. Wakati huo kuna mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Kagera Sugar, wana Mkulukumbi Meshak Mwamita na kwenda kwenye bench katika dakika ambazo lakini 2015-16 alikuwa Sofapaka ya Kenya, na hayo ndiyo mabao ya Bruno Gomes akipigilia msumari, na anaonekana pia kuwa mwenye furaha na tabasamu. Mpira umekwisha. Singida Big Stars wanachukua pointi zote tatu katika uwanja wa Kaitaba. Kagera 1, Singida 2.